Yako Masao.
Salama kabisa bwana.
Kubwa zaidi tu tungependa kufahamu baada ya mchezo jana, waandishi tulitafuta tuone kwamba labda ungezungumzia nini, lakini hatukuweza kukuona kabisa. Labda tungependa kujua baada ya mchezo na nini ambacho kiliwakosti mpaka mkapata matokeo mabaya ya kufunga goli 5 katika mchezo wa jana.
Kwanza ilikuwa ni usiku, alafu nashangaa watu wanasema nilikimbia kabla ya mchezo. Kama nilifungwa goli 7 nikavumilia na nikakaa nikaongea na wanahabari, leo ije goli 4 goli 5. Kwa hiyo hao wanaosema nilikimbia si kweli, si sahihi. Ila nilikuwa na majukumu mengine nje ya uwanja ambayo nilikuwa nayatekeleza, hasa katika masuala ya ulinzi na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo mimi katu siwezi kumkimbia mwandishi na sitafanya hivyo. Lakini kuhusiana na matokeo yenyewe ya mchezo, nadhani nimekwisha lizungumza sana kwamba unapocheza mpira wa miguu kuna mambo matatu yanaweza yakasababisha matokeo yale kutokea. Kwanza, kukosa utulivu na umakini kwa wachezaji. Wanapopoteza au wanapotengeneza nafasi kwa mpinzani na mpinzani akaitumia vizuri ile nafasi, lazima atakuumiza. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo jana ilitugharimu. Lakini pia timu pinzani inaweza ikakuwini tu kwa namna moja ama nyingine. Akisha kuwini lazima tu atakuwa tayari ameshabaini madhaifu yako na atayatumia hayo, atakufunga. Lakini jambo la tatu nilisema mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu akishapanga kwamba iwe hivi, huwezi kupinga. Lazima upite kwenye moto, uchemshwe kidogo, huko ndiko utakwenda kwa kasi kuelekea matokeo. Kwa hiyo matokeo ya jana yametupa changamoto, yametuongeza chachu, na sasa kazi ambayo tunakwenda kuifanya nadhani itaonekana na Watanzania wataamini kweli uwezo wa Ruvu Shooting upo na ni mkubwa sana.
Bwana Masao, sasa unaweza kusemaje kwamba maana ulikuwa unasema kwamba utawapapasa. Kwa hiyo goli 5 za jana umepapaswa, una usemi gani ambao unaweza kusema kwamba umepapaswa wewe au papaso gani hiyo?
Ya, unajua watu hawajafahamu vizuri ufafanuzi wa neno kupapasa, hawajaelewa vizuri, hawajalielewa vilivyo. Kupapasa kuna utaalamu wake. Upo utaalamu, na utaalamu huu kwa sasa tunao sisi tu Ruvu Shooting. Hawa wengine wanapopata matokeo hayo ni katika zile sababu tatu nilizozitaja, lakini neno kupapasa hawalijui hawa, walijui, hawana utaalamu huo. Utaalamu wa kupapasa wauachie tu Ruvu Shooting, na ndio hao tutauendeleza, tutakuwa tunauboresha kidogo. Tulisema tutakuja na kitu Noto iboreshe ile papasa squared ili tuweze kufanya mambo mazuri, lakini wenzetu wakatuwini, matokeo yake ikawa hivyo. Nadhani nilizungumza pia kwamba wanaodhani kwamba labda matokeo ni uwezo mdogo na wanaopinga kwamba matokeo wakati fulani si mpango wa Mungu, nikawatolea mfano katika maandiko ya Biblia kwamba askari wa Shamu walitumwa katika taifa la Israeli kwenda kumkamata mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Walipofika pale wakafanikiwa kuzingira eneo lile, lakini hawakumkamata Elisha. Elisha aliwawini wale, na alipowapeleka pahala wakafanyiwa na karamu, wakala na ubwabwa, wakaondoka wakarudi Shamu bila Elisha ambaye walikuwa wametumwa na mfalme wampeleke. Si kwamba walishindwa kumkamata yule, aliwawini. Sasa na jana si kwamba tulishindwa kumfunga Simba, alituwini tu kama ambavyo Elisha aliwawini wale askari wa Shamu waliokuwa wametumwa kupeleka pale. Lakini katika mfano huu wa askari wa Shamu na Elisha tunajifunza kitu pia kwamba mpira wa miguu si uhasama, mpira wa miguu si uadui. Mpira wa miguu ukuongezee marafiki, uongeze burudani kwa watu, ulete furaha, ulete raha. Ndicho hicho tunachokitafuta. Sasa tukianza kugombana, kutukanana kwa sababu ya mpira wa miguu, sio lengo lake hilo. Fair play.
Basi nipende kukushukuru.
Wengi international, wana wachezaji mahiri wazuri, makocha, kila idara wakifika katika uzuri, na kwamba Wana lengo la sasa kuhakikisha kwamba kila anayepita mbele yake basi wanamchakaza. Sasa sisi tumekuja na kitu ndani ya Papasa Squared inaitwa Noto. Noto ndo tunakwenda kuitumia siku ya Jumapili.
Inaitwa
Noto, Noto, Noto. Kamata neno hili Noto, na msikilizaji pia likamate hilo Noto. Tutakuja kutoa tafsiri yake baada ya mchezo wa Jumapili, tukishalitumia katika Papasa Squared na kupata matokeo mbele ya Simba. Tuko mawindoni sasa hivi, tuko mawindoni na mawindo yetu yanakwenda vizuri, kwa sababu sisi ni wapambanaji. Tunahitaji tuwe miongoni mwa timu chache hizi zinazoitwa ndogo kufanya makubwa sana katika soka la Tanzania, kufanya makubwa sana katika mpira wa nchi hii. Nadhani watu hawakuamini hata tulipopata matokeo ya goli 3-0 dhidi ya Singida United, hawakuamini, na tulitamka mapema, wakawa waamini. Wamekuja kuamini baada ya dakika 90 kukamilika. Na hili tunalolizungumza kuhusu Simba, si rahisi watu kuamini. Watakejeli kejeli, watazungumza cha kuzungumza ambacho hakiko, lakini mwisho wa siku, siku ya Jumapili, nina hakika wale wanene watakuwa wembamba, wale waliovaa nguo pana zitalegea, waliovaa nguo nyembamba wanaweza wakajikuta zinabana zinalegea. Jumapili, uwanja wa Taifa, njoni mshuhudie ni nini tunakwenda kukifanya dhidi ya Simba ya Dar es Salaam pale Kariakoo.
Lakini wenzenu wamekula mkono hapa juzi tu, ninyi mtawezaje kupapasa mbuyu Masao Bwire?
Sasa Ruvu Shooting kweli brother, najua unanifurahisha sana. Ruvu Shooting unaifananisha na watoto wale. Alafu wale watoto hawana uzoefu, hawana mbinu, hawana mikakati. Sasa ukijisifu kwa kumpiga Alliance una matatizo. Pambana na wale ambao wako vizuri, wanajua kupambana, wanajua kupigana. Ujisifu kwa kuwapiga hao. Sasa kweli Simba ajisifu kwa sababu ya Alliance, alafu aje alinganishe na Ruvu Shooting. Sasa sisi tunataka tuonyeshe kwamba ni tofauti na wengine, ni tofauti na hao ambao wamekuwa wakipoteza michezo yao wanapokutana na hizi timu ambazo zinapigiwa upatu kwamba zenyewe ziko vizuri. Nimesema mapema, wazuri ndio huwa tunapenda kuwapapasa, tunapenda kuwapapasa wazuri. Simba wanasifika katika uzuri, tutakwenda kuwapapasa, na ndio sababu nikakwambia mawindo ya Simba tumeanza kitambo, tunawafahamu wakoje, tunajua uimara wao, tunajua udhaifu wao. Uimara wao unafanyiwa kazi kikamilifu na makocha wetu, udhaifu wao unafanyiwa kazi kikamilifu na makocha wetu. Jumapili ni siku ya kuyabainisha haya. Mimi nakwambia brother, niko hapa nasikiwa na Watanzania, nasikiwa na Watanzania. Jumapili saa 1 mpira huu unaanza. Itakapokuwa imefika saa 2, nadhani ni usiku tayari, giza giza kimeingia. Tuangalie sana kuwaelekeza watu pahala pa kupita na kufika majumbani mwao, kwa sababu nina hakika kwa haya ambayo sisi tumekusudia kuyafanya siku ya Jumapili na yale ambayo wenzetu wanadhani watayapata kutoka kwetu siku hiyo ya Jumapili, mambo yatakuwa tofauti na watu watapoteana, na kigiza kile mtu wa Mbagala unaweza akajikuta anaelekea.